أيها الإخوة الأعزاء، أحباب رسول الله، أحييكم بتحية الإسلام، تحية من عند الله مباركة طيبة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mheshimiwa Sheikh wa Mkoa Sheikh Hassani Musa Nzuruni wa Kabeke, Mheshimiwa Sheikh Hamisi Sungusungu, Mheshimiwa Sheikh Hussein Mwamba, Mheshimiwa Katibu Baraza la Masheikh, Baraza la Ulama mkoa wa Mwanza Sheikh Othman Masasi, waheshimiwa mashekhe wote mliohudhuria, wakata pamoja na maimamu, ili nisitawilishwe muda, niseme itifaki imezingatiwa. Baada ya kumhimidia Allah tabaraka wa taala na kuzitaka ziada za rehma na amani zimwendee kiongozi wa umma, naye si mwingine ni jemedali wetu, amiri jeshi wetu mkuu, mtukufu wetu wa daraja, mtume wetu Muhammad, pamoja na ahli zake na sahaba wake kwa ujumla. Kila mmoja yuwafahamu tumejumuika hapa, lengo ni kumwadhimisha mtume wetu Muhammad, na tunamwadhimisha kwa visomo vya Qur'ani, lakini pia tunamwadhimisha kwa madihi, tunamwadhimisha kwa kumtakia rehma. Hii ni kheri kubwa, kwa kuwa tuliyemkusanyikia hapa ni Mtume Muhammad. Leo mazungumzo yangu yatalenga limadha sumia Muhammadun, kwa nini kaitwa Muhammad? Muhammadun lafdhun yutlaqu ala musamma. Muhammad ni tamko ambalo huachiliwa juu ya chenye kuitwa. Wa huwa alamu ala ramzi, nacho ni kijulisho kinachoashiria juu ya mambo fulani ambayo ni maalumu sana. Lakini tunaposema Muhammadun wasfu ala imami, ni wasifu wa imamu. Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam alikuwa ni imamu, lakini hakuwa imamu wa kuswalisha swala tano tu, bali alikuwa ni imamu aliyetawalia mambo ya umma ya dini na dunia. Ni kama hii leo umtamke raisu daula, raisi aliyeshika dola. Ndivyo alivyokuwa mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kwa hiyo unaposema Muhammadun, maana yake wasfu ala imami, ni wasifu wa imamu. Lakini pia Muhammadun jamaa almahamida wa haza almakarima, amekusanya sifa nyingi sana zisizokuwa na idadi, lakini pia amemiliki mambo matukufu. Lakini Muhammadun maana yake mahmudu inda Allah, ni mwenye kusifiwa mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa nini? Li'annahu rasuluhu almasum, kwa kuwa yeye ni mtume wake aliyehifadhika. Mtume sallallahu alayhi wasallam amehifadhika na madhambi, hakosei mtume. Mtume ni maasumu qabla an-nubuwa wa ba'da an-nubuwa, hakuwahi kutenda madhambi kabla ya kupewa utume na hata baada ya kuwa amepewa utume. Huyo ndio Muhammad ambaye tumemkusanyikia mahala hapa.
Lakini Muhammad maana yake mahmudu inda nnas, ni mwenye kusifiwa mbele za watu. Kwa nini ni mwenye kusifiwa mbele za watu? Li'annahu qaribun min alqulubi habibu ila nufusi, kwa kuwa yeye yuko karibu na nyoyo za watu, ni mwenye kupendwa na nafsi za watu. Kwa nini? Kwa sababu alikuwa akiamiliana nao kwa kheri, alikuwa akiwafanyia upole, alikuwa akiwahurumia, alikuwa akiwasamehe wale wanaomkosea. Na ndiyo maana Allah Subhanahu wa Ta'ala yuwamsifu ndani ya Qur'ani, anasema fabima rahmati min Allahi linta lahum, kwa sababu ya rehma itokayo kwa Allah, wewe Muhammad umekuwa mlaini, umekuwa mpole. Walau kunta faddan ghalidhul qalbi lanfadhu min hawlika, lau wewe ungekuwa mkali mgumu wa moyo, wangekukimbia, wasingekaa karibu na wewe. Fa'fu anhum wastaghfir lahum washawiruhum fil amri, basi wasamehe na uombee maghfira na ushauriane nao katika mambo. Kwa hiyo mahmudu inda nas ni mwenye kusifiwa mbele za watu, li'annahu qaribun min alqulubi habibu ila nufusi, alikuwa karibu mno na nyoyo za watu, lakini pia alikuwa kipendwa na nafsi za watu kwa namna alivyokuwa akiamiliana nao. Lakini ameitwa Muhammadun li'annahu rahmatun muhdatun, kwa kuwa yeye ni rehma iliyotolewa zawadi na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tunaposema rahmatun muhdatu ni maneno yake yeye mwenyewe Mtume sallallahu alayhi wasallam aliposema, ya ayuhan nas innama ana rahmatun muhdatu, enyi watu, hakika mimi ni rehma niliyotolewa zawadi na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tunaposema Muhammadun in huwa illa rahmatun lil alamin, hakuwa Muhammadi isipokuwa ni rehma kwa walimwengu wote. Ahadaha Allahu ilaihim, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemtoa zawadi kwa walimwengu. Faman qabila hadiyatahu, basi yoyote atakaye ikubali zawadi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, faqad aflaha wa dhafara, basi mtu huyo kwa hakika amefaulu na ameshinda fi dunya wal akhirah. Waman lam yataqabbal hadiyatahu, na yule ambaye hatoikubali zawadi yake Allah Subhanahu wa Ta'ala, faqad khaba wa khasira, basi mtu huyo atakuwa ameenda patupu na atakuwa amepata hasara. Kuikubali zawadi tulioletewa na Allah Subhanahu wa Ta'ala ni kufuata mwenendo wa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ni kujipamba kwa matendo alokuwa nayo mtume, ndio kuipokea zawadi tulioletewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini ameitwa Muhammad humidat tabai'uhu, kwa sababu sifa zake, tabia zake zimesifiwa. Liannaha hudhibat bilwahyi, kwa kuwa tabia za mtume sallallahu alaihi wasallam zimesafishwa kwa wahyi. Mwenyezi Mungu kamsafisha mtume aliposema wa innaka la ala khuluqin adhim, na hakika wewe Muhammad uko juu ya tabia tukufu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameyaleta maelezo haya yakiwa yana thalatha taukidat, taukidi tatu. Ilitosha Allah Subhanahu wa Ta'ala aseme anta ala khuluqin adhim, au aseme innaka ala khuluqin adhim, lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala akasema wa innaka la ala khuluqin adhim, akaweka taukidi tatu, taukidi inna, lakini pia taukidi lamul qasam wa jumlatu ismiya allati tufidu alithbat.
Hivi unadhani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameongeza maneno bila faida? Qur'ani imeshuka kwa lugha ya Kiarabu ili tuweze kufahamu, tuweze kuzingatia. Kwa lugha ya Kiarabu imeepukana na kujiongezea ongezea maneno bila faida. Kwa hiyo Allah Subhanahu wa Ta'ala aliposema wa innaka la ala khuluqin adhim, kuna baadhi ya watu waliwekwa katika nafasi ya kupinga, na ndivyo ilivyokuwa, kwa sababu walikuwa wakimuita mtume sahiru, mchawi, walimuita mtume kahinu, kohani, walimuita mshairi, walimuita mrongo. Zote hizi ni tabia chafu. Na watu wa balagha katika kutoa kwao habari, wanapokuona unazo alama za kutokufahamu mambo, wanaileta habari bila taukidi, na hii inaitwa ibtidaia. Lakini wakiona unatilia wasiwasi juu ya jambo fulani, wanaweka taukidi moja, na hii inaitwa talabia. Lakini wakiona kuna alama za upingaji, kama walivyokuwa Makoraishi wakimuita Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa tabia chafu, basi Allah anaweka taukidi mbili na kuendelea. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametumia lugha fasaha, haongezi ongezi maneno bila faida. Kuna mwanafalsafa mmoja aliwahi kwenda kwa Abul Abbas al-Mibrad, akamwambia, ya Abbas, inni la ajidu fi kalami al-arabi hashwan, mimi nimekuta katika lugha ya Waarabu wanajiongezea maneno bila faida. Abul Abbas al-Mibrad akamuuliza, fi ayi mawdhu'i, sehemu gani? Akasema, inni la ajidu al-araba yaquluna Abdullahi qaimu, nimekuta Waarabu wanasema Abdallah amesimama, lakini mahala pengine wanasema inna Abdallahi qaimu, na sehemu nyingine wanasema inna Abdallahi laqaimu. Al-alfadhu mutakarrira wal ma'na wahida, maneno yanajirudia rudia na maana ni moja tu. Abul Abbas al-Mibrad akamwambia, balil maani al-mukhtalifa li ikhtilafi al-alfadhi, maana zinatofautiana kwa kutofautiana matamshi. Maelezo ya mwanzo yalikuwa hayana taukidi, na maelezo ya pili yalikuwa yana taukidi moja, na maelezo ya tatu yalikuwa yana taukidi tatu. Zimeletwa taukidi tatu baada ya kuonyeshwa upinzani juu ya yule anayepewa habari za kusimama kwa Abdallah. Ndivyo walipoonyesha upinzani Makuraishi kumchafua Mtume sallallahu alayhi wasallam. Allah akamsafisha akasema, wa innaka la ala khuluqin adhim. Kwa hiyo humidat ittiba'uhu, tabia zake Mtume sallallahu alayhi wasallam zimesifiwa, liannaha hudhibat bilwahyi, kwa sababu zimesafishwa kwa wahyi. Fallahu subhanahu wa ta'ala mahmud wa rasuluhu Muhammad. Mwenyezi Mungu utakasifu ni wake na ametukuka ni mwenye kusifiwa, na mtume wake pia ni mwenye kusifiwa. Lakini ameitwa Muhammadun liannahu hamilu liwa'il hamdi yawm alqiyama. Kaitwa Muhammad kwa sababu yeye ndiye atakayebeba bendera ya hamdi siku ya Kiyama, bendera ya sifa, bendera ya shukurani. Siku moja kundi la maswahaba lilikuwa limekaa likijadiliana. Mmoja katika maswahaba akasema, ajaba inna Allaha ittakhadha min khalqihi khalila, ni ajabu sana Mwenyezi Mungu amejifanyia katika viumbe wake mwambata. Fa Ibrahimu khalilullah, Ibrahimu ni mwandani wa Mwenyezi Mungu. Sahaba wa pili akasema, wama dhaka min ajabi, hiyo sio ajabu sana, min an ittakhadha Allahu min khalqihi kalim, kuliko kujifanyia Allah subhanahu wa ta'ala katika viumbe wake mtu wa kusema naye. Fa Musa kalimullah, Musa alikuwa akinong'ona akisema na Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini watatu akasema, wa Adam khalifatullah, mbona Adam ni khalifa wa Mungu?
Inni ja'ilu fil ardi khalifa. Na wanne akasema wa Isa kalimatu minhu, Isa ni neno linalotoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu Isa amepatikana baina al-kafi wan nun. Innama amruhu idha arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun. Maneno haya Mtume sallallahu alayhi wasallam anayasikia. Ghafla akatoka akawaambia, qad sami'tu ma qultum wa huwa haqqu, nimeyasikia yote mliokuwa mkiyasema, nayo ni maneno ya kweli. Yale mliokuwa mkiyasema ni ya kweli. Inna Adama khalifatullahi wa huwa kadhalika, Adam ni khalifa wa Mwenyezi Mungu, naye alikuwa hivyo. Wa inna Musa kalimullahi wa huwa kadhalika, Musa alikuwa akisema na Allah, naye alikuwa hivyo. Wa inna Ibrahima khalilullahi wa huwa kadhalika, Ibrahima ni mwandani wa Mwenyezi Mungu, naye alikuwa hivyo. Wa inna Isa kalimatun minhu wa huwa kadhalika. Ala wa ana habiballah wala fakhar. Sikilizeni, na mimi ni kipenzi cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wala hakuna fahari katika hilo. Wa ana hamilu liwa'il hamdi yawm alqiyama, na mimi ndio nitakayebeba bendera ya sifa siku ya Kiyama. Tahtahu Adamu wa mandunahu wala fakhar, chini ya hiyo bendera atakuweko Nabii Adam na wale wote waliokuja baada ya Adamu, na wala hakuna fahari. Wa ana awwalu man yuharriku hilqata aljanna, na mimi ndio nitakayekuwa wa kwanza kukitikisa kiguzo cha pepo. Fayadkhuluha fuqara'ul muslimina wala fakhar, na wataingia mafakiri katika Waislamu, wala hakuna fahari katika hilo. Wa ana akramu khalqillah, na mimi ni mbora katika viumbe wa Allah subhanahu wa ta'ala, wala fahari, wala hakuna fahari. Mahalu shahidi katika maelezo haya, Mtume anasema wa ana hamilu liwa'il hamdi yawm alqiyama. Kwa hiyo summiya Muhammadun li'annahu hamilu liwa'il hamdi yawm alqiyama. Huyu ndiyo Mtume Muhammad ambaye tumemkusanyikia hapa.
Sallu ala nabi.
Fallahu subhanahu wa ta'ala sammahu Muhammadun li'annahu satuhmadu uqubahu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemuita Muhammad kwa sababu ataendelea kusifiwa ila an yaritha Allahu al-ardha wa man 'alayha, mpaka pale Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakapokuja kuirithi ardhi hii na vyote vilivyo juu yake. Kwa hiyo hata hao mawahabi wanaopiga kelele juu ya mikusanyiko hii wanajisumbua, kwa sababu jina la mtukufu wetu wa daraja ndilo linavyojieleza kwamba ataendelea kusifiwa mpaka mwisho wa ulimwengu huu. Ndio maana Allah Subhanahu wa Ta'ala akamuita nani? Akamuita Muhammad. Hasani ibn Thabiti ana maneno yake, anasema washaqa lahu min ismihi liyujilla fadhul arshi mahmudu wa hadha Muhammadu. Allah akamgawia Mtume Muhammad kutoka kwenye jina lake ili ampe utukufu. Basi mwenye arshi tukufu ni mwenye kusifiwa, na huyu Mtume Muhammad naye pia ni mwenye nini? Ni mwenye kusifiwa. Jina hili hakuitwa na wazazi wake wala hakujiita yeye mwenyewe, bali ni maelekezo kutoka kwa nani? Kutoka kwa Allah tabaraka wa taala. Na ndiyo maana Sayyiduna Jaafar al-Barzanji akasema katika mlango wa tatu, wa utiyati ummuhu fil manami faqila laha innaki qad hamalti bi sayyidil alamin wa khairil bariya wasammihi idha wada'tihi Muhammadan li'annahu satuhmadu uqbahu. Aliletewa wahi mama wa mtume akiwa usingizini, anaambiwa hakika wewe umebeba mimba ya bwana wa mabwana na mbora wa viumbe, muite utakapomzaa jina lake Muhammadi, kwa kuwa atasifiwa mpaka mwisho. Japo mawahabi wanasema haiwezekani Amina kufunuliwa wahai kwa sababu yeye hakuwa mtume. Wana maneno yao hayo, lakini tunawaambia wairejee Qur'an. Wakirejea Qur'ani watafahamu kwamba kuna watu maalumu, si mitume, Lakini hupata wakafunuliwa wahai. Mtakumbuka pamoja na mimi wakati wa Firauni aliwahi kulala Firauni, akaota moto umetoka Baitul Maqdis umekuja Masri, umeunguza nyumba zote za Makibti, kabila la Firauni, Lakini ukaziacha nyumba za Bani Israili. Firauni aliposhtuka kutoka usingizini, ndoto hii ilimfadhaisha. Akawakusanya washauri wake na makohani, akawaomba tafsiri ya hii ndoto. Makohani wakamwambia, hapa Misri atazaliwa mtoto wa kiume anayetokana na Bani Israil, ndiye atakayekuja kuangusha ufalme wako. Firauni nini alichokifanya? Alisema mwanamke yoyote wa Bani Israil ambaye atabeba ujauzito achungwe. Ikiwa atazaa mtoto wa kiume, basi mtoto huyo wa kiume afanye nini? Auliwe. Na kweli hilo likafanyika. Lakini baadaye walimshauri wakamwambia, hapa Misri tunaowategemea kwa ajili ya kufanya kazi ni hawa Bani Israil. Sasa wewe umekuwa ukiua watoto wa kiume, tutakosa watu wa kufanyia kazi. Firauni akasema, basi nitakuwa ninaua mwaka mmoja na mwaka mmoja ninaacha. Ule mwaka ambao hakuwa akiua akazaliwa Haruna ndugu yake Musa. Lakini ule mwaka ambao alikuwa anaua akazaliwa Musa. Allah subhanahu wa ta'ala anasema, wa auhaina ila ummi Musa an ardi'ihi fa idha khifti alayhi fa alqihi fil yammi wala takhafi wala tahzani inna radduhu ilayki waja'iluhu minal mursalin. Mwenyezi Mungu anasema tukafunua wahi kwa mama wa Musa. Sasa mama yake Musa alikuwa mtume. Kwa hiyo aya hii inaunga mkono maneno ya Sayyiduna Jaafar aliposema, wa utiyati ummuhu fil manami faqila laha innaki qad hamalti bi sayyidil alamina wa khairil bariya wasammihi idha wada'tihi Muhammadan li'annahu satuhmadu uqbahu. Mifano iko mingi, lakini rejea mfano wa Sayyidatina Maryam. Allah anasema, wadhkur fil kitabi Maryam idh intabadhat min ahliha makanan sharqiyya fattakhadhat min dunihim hijaba fa arsalna ilayha ruhana fatamathala laha basharan sawiya. Mahallu shahidi, ruhana ni nani huyo? Jibril alayhi salam. Na Jibril anashuka kwa watu gani? Si ni mitume? Maryam alikuwa ni mtume. Kwa hiyo jina Muhammad kaitwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Na ndio maana tunasema jamaa al-mahamida wa haza al-makarima, limekusanya sifa nyingi na limebeba mambo mengi matukufu. Hata ukisoma katika Zadul Maadi iliyotungwa na Ibn al-Qayyim al-Jawziyya rahimahullah, alipokuwa akilifafanua jina hili la Muhammadun, akasema yuhmadu aktharu mimma yuhmadu ghayruhu min al-bashar. Muhammad ni mwenye kusifiwa mno kuliko anavyosifiwa yoyote katika viumbe. Hakuna anayemfikia kwa sifa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini katika Taurati na Injil Allah subhanahu wa ta'ala amemuita Ahmad, lakini asili yake ni hiyo hiyo Muhammadu. Taghayyara al-ismu li'illati sarfiyya, jina linabadilika wakati mwingine kwa sababu za kisarafu. Kwa hiyo ukimuita Ahmadu ikiwa ala wazni mafuul, katika uzani wa chenye kutendwa, tafsiri yake itakuwa kama vile Muhammad, yuhmadu aktharu mimma yuhmadu ghayruhu min albashar. Lakini Ahmad ukiileta ala wazni alfa'il, katika uzani wa mtendaji, tafsiri yake itakuwa Ahmadul hamidina li rabbih. Mtume alikuwa akimsifu sana Allah subhanahu wa ta'ala kuliko wote wenye kumsifu. Na ndio maana ulikuwa ukimfata mtume katika swala ya sunna, wewe uko nyuma, unaweza ukaamua kukaa chini, kwa sababu ana uwezo wa kuisoma Bakara nzima. Akipita kwenye tahmidi anamhimidi Allah, akipita katika tasbihi anamsabihi Allah, akipita katika istighfar anamuomba maghfira Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Kwa nini? Kwa sababu Ahmadul Hamidina li Rabbi. Sasa hawa mawahabi wakae chini tena, wakae kwa kutulizana. Allah subhanahu wa ta'ala amemuita Muhammad kwa makusudi. Watu wache na maulidi zetu, maulidi zitaendelea ila an yaritha Allahu al-ardha wa man alaiha. Tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa mikusanyiko hii atufungulie milango ya kheri, atufungie milango ya shari, atufungulie milango ya riziki, atufungie milango ya dhiki. Wallahu waliyu tawfiqi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Barakallahu fik. La ilaha illa Allah Muhammad.
Ili kupata haya na mengine mengi, usiache kusubscribe Zainab Online TV.